Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mshambuliaji nyota kutokea katika klabu ya soka ya Zanaco akiwa ni raia wa Zambia mwenye umri wa miaka 27. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia akiwa uwanjani, ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Mchezaji pia ambaye anaweza kucheza nafasi ya striker, yani mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri. Moses Phiri, ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kuinasa sahihi ya mshambuliaji huyu kutoka katika nchi ya Zambia, na taarifa zinasema tayari klabu ya soka ya Simba na uongozi wa Simba umemwandalia jezi namba 9 atakapotua ndani ya kikosi cha Simba, ambapo mpaka sasa tunapoongea jezi hiyo namba 9 haina mtu ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya Zanaco imeweza kumwachia mchezaji huyu ambaye aligoma kuongeza mkataba mara baada ya ligi kuu ya nchini Zambia kumalizika, ambapo tunashuhudia ligi hiyo imeweza kumalizika na Red Arrow ndio waliofanikiwa kuibuka mabingwa katika ligi kuu ya nchini Zambia, huku klabu ambayo Moses Phiri anacheza imemaliza nafasi ya 6 katika orodha ya timu 18. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji Moses Phiri ameona isiwe kesi na tabu, kwa sababu msimu ujao akiwa na umri wa miaka 27 anataka kwenda kushiriki mashindano makubwa ya CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba Sports Club wameweza kuonyesha nia, na ifahamike Moses Phiri ameweza kumaliza katika orodha ya wafungaji watano bora katika ligi kuu ya nchini Zambia, ambapo mchezaji huyu amefanikiwa kufunga mabao 13 katika michezo 23 ambayo amecheza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, bila kusahau kuna pasi nyingine za magoli ambazo alisaidia klabu yake kushinda. Ukiangalia katika mabao 13 ambayo ameshinda Moses Phiri, basi klabu yake imefanikiwa kufunga mabao 34. Kwa hiyo tunaona Moses Phiri ana mchango mkubwa wa magoli katika orodha hiyo ya magoli ambayo klabu ya Zanaco ilikuwa ikifunga. Kwa upande wa Moses Phiri mwenyewe amefurahia kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hata ukiangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram anaisapoti Simba kwa kuvaa jezi tofauti tofauti za klabu ya soka ya Simba. Hapa inamuonyesha mchezaji huyu akiwa amevaa jezi ya Simba akiwa na gari yake nyeusi. Picha nyingine inamuonyesha Moses Phiri akiwa na mtoto wake akiwa amevaa jezi ya Simba iliyoandikwa Visit Tanzania. Na kikubwa ambacho kinamleta Moses Phiri katika nchi ya Tanzania ni uwepo wa Wazambia wawili, lakini moja kwa moja mchezaji Clatous Chama ambaye ni rafiki yake wa damu ndiye aliyemshawishi na kutumika katika dili la kumleta Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba. Hakika watu wengi tunamkumbuka katika kile kilele cha siku ya Mwananchi ambapo Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya Zanaco na Moses Phiri alikuwa ni mwiba uokotea mbali katika safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club, na amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Yeye mwenyewe anasema kwamba anaamini Simba ndiyo klabu ya ndoto zake na atakwenda kuifanyia mambo makubwa kuelekea katika msimu ujao. Taarifa zinasema kabisa wachezaji wawili ndio waliompisha Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tukienda kumwongelea Meddie Kagere ambaye umri wake umemtupa mkono, bila kusahau mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye Simba wameona haridhishwi na mwenendo wa kiwango chake. Kwa hiyo Moses Phiri ni mchezaji ambaye atakuja kusaidiana na wakina John Bocco, wakina Dennis Kibu katika safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Hiyo ndio taarifa njema kwa wanamsimbazi wote ambao tumeweza kusogezea mezani kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuinasa sahihi ya Moses Phiri, ambapo mpaka sasa ligi kuu ya nchini Zambia imemalizika na Red Arrow ndio amemaliza mabingwa, huku klabu ya Moses Phiri ikimaliza nafasi ya 6. Sababu kubwa ambazo zinamleta Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba ni kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, naye mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba anaikubali klabu ya soka ya Simba na ataitumikia kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa. Hiko ndicho kilichojiri kwa ajili ya Moses Phiri kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kama ni mdau wa Simba, shabiki wa Simba, umezipokea vipi taarifa hizi? Nina neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.